Picha linaanza, bibi Karotina yuko hospitali anajifungua watoto mapacha. Mume wake anaviangalia vile vichanga, mmoja anakuwa na alama kidogo nyeusi kwenye uso wake. Baba Karoti anachukizwa sana na muonekano wa mtoto yule na kuanza kufoka. Kwa nini ana alama mbaya hivi usoni? Huyu mtoto sio wangu na siwezi kulea kiumbe chenye sura mbaya hivi. Anamchukua yule mtoto na kwenda kumtupa. Mke wake anajaribu kumzuia lakini inashindikana. Baada ya muda kidogo, kuna watu wanapita na kumkuta mtoto katelekezwa, wanaamua kumchukua na kwenda kumlea wao. Baada ya miaka 6 kupita, wale watoto wanaenda kuanzishwa shule bila kujijua, wanakaa dawati moja. Yule mwenye alama nyeusi anajaribu kuwa mchangamfu kidogo kwa mwenzake. Anaanza kwa kujitambulisha, lakini yule mwingine anakuwa mkali na kumpotezea. Oya, acha shobo, sijakuuliza jina lako, muone na sura lake lilivyobaya. Bwana mdogo anajisikia vibaya sana. Baadaye baba yake anamfuata shule na kuanza kumuuliza, vipi siku yako ya kwanza shule umeionaje? Ah, ilikuwa poa tu, sema kuna dogo mmoja nimekutana naye ana sura mbaya hivi anashoboka balaa, kanikera. Wakati wanaongea yule chali akapita, mshua alivyomuona na ile alama akamkumbuka. Mzee alishtuka sana kumuona na kubaki mdomo wazi. Alirudi nyumbani akiwa na huzuni sana. Mke wake akamuuliza, una shida gani? Jamaa akamwambia mke wake, nimemuona yule mtoto wetu niliyemtupa. Karotina baada ya kusikia taarifa ile ilimuumiza sana na kufufua maumivu ambayo alishasahau kwa muda. Alianza kulia na kufoka, nataka unirudishie mwanangu haraka sana, la sivyo na mimi nitaondoka kwenda kuishi na mwanangu. Baba mtu ikabidi akubali na kusema atafanya mpango wa kwenda kumrudisha mtoto nyumbani. Dogo Janja kusikia vile kuwa yule chalii ni pacha wake akamaindi sana. Siwezi kuwa na pacha mwenye sura mbaya vile, yule sio ndugu yangu kabisa. Kwanza lazima nikamshikishe adabu, hawezi kunivurugia amani ya familia yangu afu nimwache hivi hivi. Baba akaanza kumtuliza mwanaye na kusema, yule ni ndugu yako, makosa ni ya kwangu mimi ambaye nilimtelekeza ndugu yako, hivyo nimekubali makosa yangu na nitaenda kumfuata arudi tena nyumbani. Upande wa pili, yule chalii mwenye alama usoni anarudi nyumbani kinyonge sana na kuhadisia kwa wazazi wake namna alivyopokelewa shule vibaya, watoto wenzake wakimcheka kwa kuwa na sura mbaya na alama mbaya pia usoni. Wazazi wake wakamkumbatia na kujaribu kumfariji, uko sawa mwanetu, utofauti wako na wengine haimaanishi wewe ni mbaya. Kila mtu ana utofauti wake na utofauti wetu na wengine ndio unaotufanya tuwe special. Basi yule baba akamfuatilia yule mtoto hadi akapajua anapoishi na kumfuata. Akamwelekeza ukweli wote kuwa yeye ndiye baba yake halisi. Akaonesha na alama kama yule chalii usoni. Akasema, na mimi ninayo alama kama yako, sema sikuwa jasiri kama wewe. Tangu utotoni nilikuwa nikiiziba alama hii kwa kuhofia watu. Naomba unisamehe sana mwanangu na urudi nyumbani. Hatimaye familia iliyotengana na inarudi na kuungana tena. Naam, umejifunza nini kutoka kwenye hadithi hii?